Bana, leo hii tunaanzia kwa Zelia. Zelia alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini haya majanga yote yanatukuta sisi? E Mwenyezi Mungu, nakuomba unionyeshe ni nani atakayenioa. Sasa bibi akaanza kuota njozi, anaolewa na huyu imamu. Akiwa ndani ya shela, anashangaa yule mama ambaye sio na haraka, ataki kuota muona tu. Anashangaa tena muona na yule dada ambaye anakaga naye pale. Ghafla anatokea bwana mkubwa Yusufu ambaye kwa amevalia suti yake moja kali sana. Kwa maana yake hii njozi inamuonyesha kwamba bibi Zelia atakayemuoa ni Yusufu. Mabusu kama yote. Bibi anashtuka hivi, anaona pameshakucha, ndugu zake hapo pale kitandani. Kisha akamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameshajua ni nani atakayemuoa. Kwa upande wa pili, bibi Aziza alikuwa anambia ndugu zake waelekee shule. Sasa Fidan akawa anamgomea dada yake, anambia dada, kwa huyo bodyguard sisi leo hatuendi shule, tutabaki hapa hapa, hatuendi shule. Sasa dada yao akamwambia jamani, inatosha jamani, tafadhali twendeni shule, twendeni shule. Sasa Zelia akamwambia dada, usiwalazimisha, basi inabidi tuongozane wote. Basi kama ni hivyo, tupo tayari kwenda huko shuleni. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Hashmit alikuwa na mind kuona wale mabodyguard. Sasa akaanza kuwazingua wale watoto ambao walikuwa wanaelekea zao shule. Kama nyinyi mtaondoka tu, yaani mtaondoka, kama sisi hapa tuondoke, hatuendi kokote. Sasa akaanza kuwafanyia fujo, ila yule bodyguard alimbeba juu juu Hashmit na kumtupia pembeni. Hashmit akamwambia yule bouncer, nikupe mkate mwanangu, mkate mtamu sana. Hasa wale watoto waambia hivi, hapa hatuondoki, hapa ndo nyumbani kwetu. Ila ghafla akapewa simu na kuambiwa na Dave kwamba usiwasumbue, ulinzi nimeshauimarisha, wewe nenda zako ndani. Kweli bwana mkubwa Hashmit akaelekea zake ndani. Kwa upande wa pili, mama yake na Yavuza alikuwa anapata kuuliza, jamani, mwanangu hamjasikia taarifa zake, sijui jamani yuko wapi mwanangu. Hasa babake na Deva akamwambia Deva, nataka tuongee kidogo. Unajua Deva, iko wapi ile mizigo? Akamwambia baba, ile mizigo nimechukua na nimeficha, najua mimi peke yangu. Baba akamwambia mwanae hivi hivi vita itaisha mpaka atakapoingia kaburini. Mesut akaambiwa aimarishe ulinzi kwa sababu huyu Wazari hajulikani sura yake. Hasa alikuwa kuna hawa wageni. Hawa wageni bwana walibuki hoteli hapo muda mrefu sana. Sasa leo hii ndio amekuja kuishi hapo. Huyu jamaa anaitwa Aras akajitambulisha, ambaye sikiliza, hii hoteli imebuka muda mrefu sasa hivi huyu mwanamke wangu ni mgonjwa, tafadhali naombeni mturuhusu. Bwana mkubwa Devan kwa roho ya huruma akamruhusu. Ila Jemo alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi kinoma. Jamani, tujue kabisa huyu ndo Hazar mwenyewe, mjukuu wa Kevi. Sasa kwa upande wa pili, huyu jamaa alikuwa anapewa maelekezo afike afanye kama vile alivyoagizwa. Bwana mkubwa Yusufu akafunga safari kuelekea nyumbani kwa kibibie Bahari. Bahari akawa anaanza kupata wengi, ila bibie akasema hivi, nisiwe na wasiwasi, nataka nikazimie mbele yake. Akabidi ajiandae bibie Bahari ili aende akakutana na bwana mkubwa Yusufu. Kwa upande wa pili, Feruzi anaambiwa na Yusufu kwamba hivi ameacha kazi, hataweza tena kumchunga binti yake. Madam Feruzi kusikia vile aliishiwa na pawa, akamwambia basi kama umeamua hivyo hamna shida. Kumbe bana Bahari alikuwa anasikiza yale maongezi yote. Bahari akatokea akamwambia Yusufu, ulisema utakuwa na mimi, utanilinda. Ona sasa. Yusufu kwa hasira zile akaondoka. Ila mama yake alimzuia Bahari akamwambia, mwanangu, tulia, tulia, kila kitu kitakaa sawa. Kutokana na hasira na pressure na kila kitu, bibi Bahari alizimia pale pale.